Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana kwa ajili ya salamu za serikali.
Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga, Baba Askofu Damian Dallu kutoka kule kwetu Songea, Baba Askofu Felician Muhasi ambaye nilimwacha Tunduru, nimefurahi sana leo nimemwona. Lakini mapadre wote, maaskofu wote walioko huku pamoja na mapadre, mabati, watawa wote na vijana wetu ambao walikuwa wanatuongoza kwenye nyimbo hapa kwetu kanisani. Lakini kwa itifaki ya serikali na bunge itambue uwepo wa Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mbunge wa Songwe, Mheshimiwa Mary Prisca na viongozi wengine wote, lakini bila kumsahau msaidizi wangu wa mkono wa kuume Daktari Angelina Mageni Lutambi. Mhashamu Baba Askofu, sisi kama mkoa wa Mbeya leo hii tukasema hatubanduki hapa mpaka ibada iishe, kwa sababu ni jambo la kihistoria kwetu sisi sote. Sio kazi rahisi sana kutimiza miaka 25 ya upadre. Wewe Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga na wenzako, hii ni jambo kubwa, na ndio maana sisi tumelazimika kubadilisha hata ratiba zetu. Leo hii Baba Askofu, tuna ligi ya Mbeya Pre-Season Cocoa Cup inayopigwa kule Kyela, na mimi ndo mfunguzi mwenyewe. Timu zetu zote za mkoa wa Mbeya ambazo zinashiriki ligi kuu na ligi daraja ya kwanza zinafungua mashindano kule, lakini kasema ngoja tuahirishe mpaka saa 10 ili tuweze kushuhudia jambo hili zito la historia katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini sambamba na hivyo, naamini viongozi wako wengi pale na wengi wamezungumza, kina mstahiki meya, mkurugenzi wa jiji, mbunge wa Songwe ndugu yangu Mrugo, lakini niseme machache. Kwanza kabisa nikupongeze Baba Askofu Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga na kufahamu kwa unyenyekevu wako, upole wako, jinsi unavyotuunganisha sisi sote na jinsi unavyoendelea kutulea jimbo kuu la Mbeya. Amani ni kubwa mno kuliko tunavyofikiria. Kazi kubwa unaifanya wewe na wenzako wote, lakini sambamba na hivyo tunakupongeza kwa miaka 25 ya upadre na wenzio, lakini pia utayari wako wa kutoa uongozi kwa walio chini yako. Umekuwa mtu mwema sana. Lakini naamini umekaa Mpanda. Mimi nilipofika Mpanda tunaoka, umeondoka umekuja Mbeya, na mimi baadaye nimekufuata Mbeya. Kwa hiyo Mhashamu Baba Askofu, hii safari ni moja, tunaendelea.
Hatuishii hapo. Safari inaendelea Baba Askofu, tusichoke, tuendelee. Lakini sambamba na hilo, tunashukuru sana kwa niaba ya serikali ya CCM inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo kanisa letu la Katoliki linavyoendelea kuilinda amani ya nchi hii kwa kushirikiana na dini zingine. Kazi kubwa sana inafanyika. Lakini niseme tu kwamba uwepo wa amani hii maana yake kunamfanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aendelee kuchapa kazi kwa bidii kwa ajili ya wananchi wote wa Tanzania. Lakini sambamba na hivyo, tuendelee kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye kipindi hiki ambako tunapoendelea kukabiliana na changamoto mbalimbali, lakini pia na maendeleo makubwa anaendelea kuyafanya kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hivyo basi, Mhashamu Baba Askofu, niombe kwa niaba ya serikali ya mkoa muendelee kutuombea viongozi wote na viongozi wa dini na wa serikali ili maendeleo yaendelee kwenda mbele zaidi katika mkoa wetu wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Lakini pia tuendelee kuilinda amani ya nchi yetu. Naamini utulivu huu wote ni kutokana na viongozi wa dini wanavyoendelea kuiombea nchi yetu, wanavyoendelea kutuombea sisi viongozi bila kujali itikadi zetu za dini. Na mimi niwape faida tu. Mimi baba zangu wadogo wengine wako Katoliki, wengine wako Waislamu, tuko hivyo na tunaendelea kuishi kwa amani na utulivu. Na kwenye vikao vya ukoo tunaitana wote, na siku ya ukoo tunaanza na dini moja, tunafuata na dini nyingine, ibada zote kwa pamoja. Baada tukianza huku tunamaliza huku, kwa sababu sisi tuko mixa. Kwa ndio maana mimi sitaki ubaguzi wa dini wala kabila. Wote tupendane, tushikamane. Lakini sambamba na hivyo, Mheshimiwa Rais wetu ataendelea kuungana na dini zote zilizoko nchi yetu ya Tanzania kwa kutengeneza umoja na mshikamano kwa ajili ya kuijenga Tanzania yenye amani, utulivu na maendeleo makubwa ambayo yanaendelea kuyaleta. Lakini mbali na hivyo, nitoe shukrani zangu za dhati. Hii sasa ni shukrani kwa kanisa letu ambalo leo tuko hapa, Kanisa Katoliki nchini, wanafanya kazi kubwa sana za kuiendeleza nchi yetu ya Tanzania. Shukrani hizi kwa mkoa wetu wa Mbeya. Hapa kwenye sekta ya afya mnatoa huduma kubwa kwenye zahanati na hospitali na vituo vya afya. Lakini viko vyuo vikuu hapa Mbeya kipo ambacho kinalelewa na kanisa hili. Lakini sambamba na hilo, ukienda kwenye elimu, kwenye sekta ya elimu kuna mafanikio makubwa ambayo tunaendelea kuyapata yanayoletwa na kanisa hili. Sisi Mhashamu Baba Askofu, utufikishie salamu kwa hiyo Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na majimbo mengine yote kwamba tunatambua mchango wa kanisa hili kama serikali. Lakini sambamba na hilo, kwa kumalizia kwamba serikali itaendelea kuungana mkono kwa dini zote, lakini kwa kipekee pia kwa kanisa hili ambalo linaendelea kutoa huduma kwa kiasi kikubwa pamoja na dini zingine. Sasa mimi hapa leo nisije nikamisi mwanasiasa, ila najifunza siasa, Mhashamu Baba Askofu. Najifunza siasa, kwa hiyo bado mwanasiasa mdogo mdogo, japo nimepitia mengi kwenye siasa. Basi hapa sasa ningeomba tu sauti tu kidogo kama Madam Daktari mtaalamu wa hesabu Angelina Mageni Lutambi atoe ka sauti tu, yani Mumsikie baba. Naomba sana. Mnanilizia jamani. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Naomba useme tu kaneno kidogo afu baadaye mimi nitoe zawadi. Maana zawadi hutakiwi kuzitangaza. Tangaza mimi. Tuendelee, sema tu.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu Mwana-kondoo ameshinda. Mwasha Baba Askofu, nimeambiwa nitoe sauti kidogo tu. Mimi naitwa Angelina Lutambi, ni katibu tawala wa mkoa, na ninafurahi sana kushiriki pamoja nasi sote kushiriki hapa katika kusanyiko hili ambalo mimi naliita ni kusanyiko takatifu kwa sababu lina nia njema ya kufanya adhimisho la misa takatifu, kwanza kabisa kwako wewe kwa kujitoa sadaka, lakini pia kwa mababa wote ambao pia wanaadhimisha pamoja nawe katika hili adhimisho takatifu la jubilei ya miaka 25 ya utumishi. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristu. Tumaini letu.
Naamini mmemsikia. Basi niombe tu Mhashamu Baba Askofu ampigie makofi tu angalau kidogo. Mhashamu Baba Askofu, mimi nimefarijika sana, lakini hapa sijamwona Alfred Nzigilwa, sijamwona Ndimbo ndugu yangu kutoka kule Mbinga, nimemwona Damian Dalu, nimefurahi sana kwa kweli. Kwa kweli nimefarijika, lakini Muhasi nimemwona naye, niliingia, yeye ameingia Tunduru na mimi nimekaa kidogo nikaondoka. Lakini nitoe ushuhuda ndugu zangu, na mimi nina rafiki yangu ambaye alikuwa katibu wa shule ya Kigonsera. Mimi nilikuwa vice head prefect. Head prefect wetu alikuwa Wile, lakini yeye huyo katibu wetu huyo saizi ni padre. Hebu Didas Paul Chawere, naomba usimame. Mmeona jamani, na mimi nina watu eh? Jamani, huyu tulikuwa tunakaa ofisini tunajadiliana mipango ya shule ya sekondari ya Kigonsera. Leo hii mwenzangu ameenda kwenye upako zaidi. Basi naomba uendelee kuniombea na mimi ili mambo yaende vizuri. Basi Mhashamu Baba Askofu, tuna zawadi chache hapa. Unajua tuna bahasha hii, lakini tuna zawadi nyingine hapa ambayo kikombe ambacho tumekuletea hapa. Nifungulie maji. Hichi kikombe Baba Askofu, tunaomba tu tutie maji afu tuone kitakachotokea. Dasi vipi? Dasi, unajua tunakuombea uteuzi eh? Tunaendelea kukuombea. Jamani, mumuombee Dasi, anakaimu huyu Vincent. Dua ziendelee. Baba Askofu, naomba uje upokee. Nikuombe uje upokee zawadi hii. Tunaamini utaongoza ibada hapa. Unapoona tumetia maji, yamebadilika, yamekuwa, yameonyesha picha yako. Manake ukianywa maji haya yanayotokana na uzima, basi unaendelea, Mungu anaendelea kukubariki. Na hii ndio baraka inaendelea. Mhashamu Baba Askofu oye! Sasa sije tukasema mambo ya siasa.
Sifu Yesu Kristo. Kristo. Basi hapo ndipo tumefikia mwisho wa salamu zetu kwa maana ya serikali. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru sana, na nimefurahi pia kumwona padri ambaye anasherehekea pia anaadhimisha jubilei ya miaka 25 kutoka jimboni kwangu Singida, na ndiye aliyenifundisha, alikuwa mwalimu wangu. Nakushukuru sana. Unaweza ukasimama. Nashukuru sana.